Bidada mara ghafla siku ya leo anaamuka anajikuta kwamba matiti yake yamekuwa makubwa sana kuliko vile ambavyo alikuwa amezoea. Basi hichi kitu kikamfanya bidada wetu ajihisi vibaya sana kwa sababu bidada alikuwa amejaribu kutafuta ujauzito kwa muda wa miaka 5 na alikuwa amekosa ujauzito. Basi na baada ya kupata ujauzito akakuja akajipata kwamba ako na shida tena kwenye matiti, matiti yake yamekuwa na shida. Basi akaanza kupitia wakati mgumu sana na akaambiwa na daktari ili aweze kupona aweze kufanya hichi kitu. Basi wacha tuendelee. Kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment, tutakometisha sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Tanzania, Burundi, Congo, Mombasa, kila mahali. Big up sana na muendelee kutusupporti na muendelee kututia nguvu, muendelee kufuatilia vitu zetu. So kupita pia pale TikTok na uweze kutufollow. Basi wacha tuendelee. So mara ghafla dada wetu siku ya leo akaamka akaenda kujaribu kuangalia kama amefanikiwa kupata ujauzito, kwa sababu alikuwa ameishi kwenye ndoa kwa muda wa miaka 5 na hajawahi fanikiwa kukuwa na ujauzito. Basi hicho kitu kilikuwa kinamkata vibe sana bidada wetu, ukizingatia kwamba mashemshe wakijua kwamba we ni mtu ambaye huwezi kuwapea mjukuu, basi huwa wanaanza kukuangalia vibaya. Basi hapo hapo mume wake ambaye anaenda kwa jina la Joseph pia akakuja na kumwambia kwamba asijali, watafanikiwa kupata mtoto. Basi kuna warafiki zao ambao walikuwa wamekuja kuwatembelea, walikuwa wanaanza jaribu kuongea na wao kwa sababu wanajua shida ambazo wanazopitia na wanajua kwamba shida ambayo wako nayo kwa sasa hivi kwenye hii familia yao ni shida ya kupata mtoto. Basi wakaanza jaribu kuongea na wao. Bidada alikuwa anajaribu kuongea na rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Sonia. Sonia akamwambia kwamba asijali na Mungu atambariki na atafanikiwa kushika pia ujauzito. Basi baadaye dada wetu akaendelea kuishi kwenye maisha yake ya ndoa, ingawaje hawajafanikiwa kupata mtoto, lakini mume wake ni mtu ambaye alikuwa anamsupport kwa kiwango kikubwa sana, ingawaje hajafanikiwa kumpea mtoto, lakini mume wake alikuwa hajaacha kumpenda ama kumsupport na kumuhimiza mke wake kwamba aendelee kuwa na nguvu na watafanikiwa siku moja, kwa sababu Mungu wao ako na hajawahi lala. Basi siku ya leo tena walikuwa wanajaribu kupima na kwa bahati mbaya ama nzuri wakafanikiwa kupata ujauzito. Basi dada wetu akafanikiwa kushika ujauzito. Basi hapa walikuwa wanasherehekea na kushangilia sana kwa sababu ni taarifa ambazo zilikuwa nzuri kwao. Basi dada wetu akapiga magoti na mume wake na kumshukuru Mungu sana. Basi na kama kawaida marafiki zao wakakuja kuwatembelea na kuwapongeza kwa hiyo taarifa nzuri ambayo walikuwa wameisikia kwamba rafiki yao ama familia yao iko na ujauzito. Basi jamaa wetu hakuchelewa na kuipigia familia yake na kuijulisha hizo taarifa nzuri, na jamaa wetu akakuwa mtu wa kumjali mke wake. Kila asubuhi akakuwa anamwandalia mke wake breakfast kabla hajaenda kazini. Basi mke wake akakuwa anaishi tu hayo maisha yenye raha na ya kupendwa na mume wake na ya kumthamini. Maisha yao yalikuwa yenye furaha sana. Na ghafla bin vu bidada siku moja wakati alikuwa ameamuka akakuja kugundua kwamba matiti yake yako na shida kwa sababu yalikuwa yameanza kuwa na uvimbe. Basi bidada wetu akaanza kushangaa na kujiuliza kwamba hiyo inaweza kuwa shida gani. Basi na akamjulisha mume wake na baadaye wakaenda hospitalini kwenda kupima. Basi daktari akaanza kuwaelezea kwamba hiyo uvimbe ambayo inakujanga kwenye matiti inaweza kuwa kansa ama ugonjwa fulani ambao kutibia inakuanga na riski, kwa sababu bidada wetu anaweza poteza maisha ama hicho kiumbe ambacho amebeba hapo tumboni kipoteze maisha. So hizo taarifa zilikuwa mbaya sana kwa bidada wetu, ukizingatia kwamba hiyo ndio ujauzito wake wa kwanza, hajawahi pea mume wake mtoto. Basi hicho kitu kikamfanya ajihisi vibaya sana. Basi hawakuchoka, wakarudi kwenda kuangalia tena hospitali nyingine ili waweze kujua kwamba shida inaweza kuwa gani. Basi bado wakaambiwa hivyo hivyo. So wakati bidada wetu alirudi akaenda kukaa kwenye bafu peke yake na kuanza kufikiria, hii ndio ujauzito wa kwanza ambao alikuwa amefanikiwa kushika, na hiyo ujauzito tena inakuwa na shida ama imemletea kansa kwenye matiti. Basi hicho kitu kikawa kinamfanya bidada wetu ajihisi vibaya sana, akikumbuka vile ambavyo daktari alikuwa anamwambia. Basi alikuwa amejulishwa kwamba hiyo ugonjwa inaweza fanikiwa kutibiwa kama bidada wetu atakubali kufanyiwa upasuaji. Basi jamaa wetu wa kwanza kumpenda mke wake, ingawaje shida ambazo mke wake alikuwa anapitia. Bidada wetu Sonia pia alikuwa mtu wa karibu sana na rafiki yake na kumwambia kwamba asiache kumwamini Mungu na endelee kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu ambaye amempea ujauzito baada ya miaka 5 anaweza pia mponya hiyo ugonjwa ambayo ako nayo. Basi jamaa wetu pia alikuwa anaenda kuongea na rafiki yake. Bidada wetu Sonia pia anakuwa mtu wa karibu sana na bidada wetu na kumwambia kwamba ajiandae kwa sababu upasuaji itakuwa siku ya kesho. Basi na kama vile ambavyo walikuwa wamepanga, bidada wetu akaenda kufanyiwa upasuaji, lakini jamaa wetu hakuacha kumwombea Mungu ili Mungu aweze kumsaidia mke wake aweze kufanikiwa kufanyia upasuaji kwa amani na salama. Jamaa wetu alikuwa mtu wa karibu sana na mke wake. Basi baada ya mke wake kurudi nyumbani, alikuwa mtu ambaye alikuwa ameshakuwa mtu mwenye makasiriko na mtu ambaye alikuwa hajiamini tena kwenye haya maisha, kwa sababu ukizingatia alikuwa mtu wa kanisa, lakini baada ya kupata ujauzito tena Mungu anamtumia kansa. Basi akaanza kujilaumu sana na kusema kwamba Mungu ni kama hayuko, kwa sababu maombi yote ambayo alikuwa anayaomba, kila kujitolea ambayo alikuwa amejitolea, lakini bado Mungu anaendelea kumwadhibu. Baada ya miaka 5 kwenye harusi yake ama kwenye ndoa, bado wakati ya kumpea mtoto, lakini Mungu anamtumia tena kansa. Kwa nini yeye? So hicho kitu kikamfanya bidada wetu amlaumu sana Mungu. Basi na mfanyakazi akampigia mume wake simu na kumwambia kwamba mke wake huko analia sana hadi ameshazima. Basi jamaa wetu akarudi ili akuje kumsupport mke wake. Basi baada ya kuona hali ambayo mke wake alikuwa ndani, ikabidi amsupport pia kulala hapo chini. Basi baadaye jamaa wetu akamuinua mke wake na kumpandisha kwenye kitanda, kwa sababu mahali ambapo alikuwa amelala haikukuwa safe. Basi jamaa wetu pia akaanza kufikiria ni kwa nini Mungu ameamua kuwaadhibu. Basi siku ya kesho dada wetu akaanza kutoa Bible zote hapo kwenye chumba na kumwambia mfanyakazi kwamba aende kutupa ama kuunguza, kwa sababu hazimsaidii na kitu chochote, kwa sababu alikuwa amemwamini Mungu na kuomba kile itwapo leo, lakini Mungu anaendelea kumwadhibu ama kumpea vipimo ambavyo hazikukuwa na mstahili. Basi jamaa wetu wakati ya kurudi akampata mke wake bado alikuwa analia, alikuwa ni mtu ambaye hawezi kunyamazishwa kwa sababu alikuwa na machungu sana moyoni mwake. Ukizingatia alikuwa mtu wa kanisa, alikuwa anamwamini Mungu, alikuwa anaomba Mungu sana, lakini Mungu amemwadhibu. Basi dada wetu alikuwa analia sana, lakini jamaa wetu akafanikiwa kumbembeleza hiyo siku. Basi na baada ya miezi kadhaa ujauzito wake ulikuwa umeanza kukua. Basi jamaa wetu hakuacha kuomba dada wetu yeye, lakini wakati alikuwa anasikia jamaa wetu anaomba, anaona kwamba jamaa wetu anampigia kelele, lakini Sonia pia kuacha kumsapoti, lakini walikuwa wasaidii kwa sababu dada wetu alikuwa ameshajiamulia kwamba yeye na Mungu hataki kusikia stori za Mungu. Basi jamaa wetu akamuita mchungaji ili akuje pia kumwombea, lakini dada wetu akamfukuza mchungaji na kumwambia kwamba hataki kumuona kwa sababu huyo Mungu wao ambaye anamuomba huwa amsaidii. Lakini mchungaji hakuona tatizo, akaamua kuenda. Baadaye jamaa wetu akaenda kumwambia bidada wetu kwamba kitu ambacho amekifanya si sawa, lakini akamwambia kwamba yeye hajali kwa sababu huyo Mungu ambaye wanayemuomba ndio Mungu ambaye amemtumia hiyo kansa. Basi jamaa wetu akamuita rafiki yake ili akuje kumfariji. Basi baada ya rafiki yake kuja, jamaa wetu akalia sana baada ya kufikiria hivi vitu zote ambazo wanazofanyia Mungu, lakini Mungu anaendelea kuwaadhibu. Basi jamaa wetu akalia hadi akapitiwa na usingizi, rafiki yake akuachilia. Basi baadaye akaenda kuongea na mke wake na kumwambia kwamba kipindi ambacho anachokipitia ni kigumu sana, lakini Mungu atasaidia. Basi siku ya kesho wakati bidada wetu alikuwa ameenda hospitalini kupimwa, akapatana na huyu mama ambaye pia alikuwa na shida zake, kwa sababu bidada wetu alikuwa anaamini kwamba yeye ndio mtu ambaye ako na shida hii dunia mzima. Basi huyu mama pia akaanza kumwambia kwamba yeye jinsi ambavyo bidada wetu anamuona hapo, yeye ni mtu ambaye amempoteza mume wake baada ya miaka 10 kwenye harusi yao, na baada ya hiyo miaka 10 huyu mama alikuwa hajafanikiwa bado kupata mtoto hata moja. So bidada wetu akaanza kujiona kwamba yeye ni mtu ambaye hana hata shida moja, kwa sababu wewe unaweza fikiria wewe ni mtu ambaye uko na mashida hii dunia, kumbe kuna watu ambao hizo shida ambazo wako nazo ni mara 10 ya hizo ambazo uko nazo. Wewe unaweza jua vitu ambazo unazipitia ni kipindi kigumu sana, kumbe mtu mwingine ambaye ako kando yako kuna vitu ambazo anazopitia ambazo ni ngumu sana kuliko hizo kipimo ambacho unachokipitia. So usiwahi jaribu kukata tamaa ama kumwacha Mungu wako kwa sababu ya matatizo ambayo unayoyapitia, kwa sababu haujui mtu ambaye aliye kando yako ni kitu gani ambacho anachokipitia. Basi huyo mama akaamua kumwachia hicho kidali na kumwambia kwamba hii kana hii inaweza kusaidia siku za huko mbeleni. Basi bidada wetu alijiona ni mtu mwenye hatia sana kwa sababu mkufuru Mungu, ameamua kuachana na Mungu na kukosea kila watu ambao walikuwa wanaenda kanisani, kwa sababu akijua kwamba Mungu yuko ama hakuna kitu ambacho anachomsaidia nacho. Kumbe kuna watu ambao wanateseka sana zaidi yake. Basi bidada wetu akaanza kujihisi vibaya sana. Basi na wakati walikuwa wamemaliza kupimwa, wakati bidada wetu alirudi nyumbani, akaanza kuangalia hicho kitu ambacho huyo mama alikuwa amempea. Basi na bidada wetu akajihisi mtu ambaye alikuwa amekosea sana Mungu, kama vile Marafiki zao hata wachungaji wa Mungu. Basi bidada wetu akaenda akaanza kuambia mume wake kwamba anajutia kitu ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu amekuja kugundua kwamba kuna watu ambao wanateseka zaidi yake. Basi jamaa wetu akamfariji na kumwambia kwamba chukua hii Bible na uendelee kusoma na uendelee kumwomba Mungu msamaha, kwa sababu Mungu ni mtu ambaye si mtu wa kawaida kama sisi, na ukimuomba kwa kweli na haki basi atakusamehe. Basi bidada wetu akaanza kuomba tena na kurudilia Mungu kwa sababu ameamini kwamba hicho kitu ambacho alikuwa anakifanya si sahihi. Basi na wakaanza kuwa naomba tena na mume wake kila itwapo leo. Basi na mume wake akaanza kuamua kumrudisha mke wake tena kwenye maisha ya utakaso na maisha ambayo walikuwa wanaishi kitambo. Basi hiyo ndio ikakuwa maisha ambayo walikuwa wanaishi kila siku, kwa sababu dada yetu alienda akagundua kwamba kitu ambacho alikuwa anakifanya si sahihi, kuna watu ambao wanateseka kuliko ya watu ambao wanapitia magumu zaidi yake yeye. Basi wakakuwa na jirikodi, wakakuwa na kula pamoja, lakini dada wetu akifikiria kwamba hii ndio itakuwa maisha yake ya mwisho ama siku ambazo atakazoishi na mume wake. Basi dada wetu anakuwa na jinsi vibaya. Basi na siku ambayo tulikuwa naisubiria ya kujifungua ikafika. Basi jamaa wetu akaitwa ili akuje kusign na kuulizwa kwamba ya sign, kwa sababu kila kitu ambacho kitakachotokea amekubaliana na hicho kitu, wanaweza mpoteza mke wake ama mtoto wake, so asign na asiseme kwamba hakuambiwa. Basi jamaa wetu akakuja na akasign na akakubaliana na kila matokeo ambayo itakayotokea. Basi akamuita pasta na marafiki zao ili wakuje waendelee kupika maombi ili bidada wetu yuko kwenye chumba la upasuaji aweze kufanyiwa upasuaji na lipitike kwa amani na salama. Basi wakaendelea kupiga maombi na kumuomba Mungu aendelee kusaidia mke wake huko ndani mahali ambapo wanapofanyiwa upasuaji iweze kupitikana kwa amani na salama, na bidada wetu asiweze kupatwa na kitu chochote ama mtoto wao. Basi wakaendelea kumfanyia matibabu bidada wetu huko nje. Pia jamaa wetu alikuwa anaomba. Basi baada ya miezi kadhaa kupita, jamaa wetu tunamwona ako na mtoto na hatujui kwamba mama ya mtoto ako wapi kwa sababu hatujaoneshwa. Basi alikuwa ameweka picha yake na alikuwa anajaribu kumuonesha mtoto wao ili aweze kumwangalia. Basi na siku ya kesho kwenye hiyo hospitali tunaona kwamba wamekuja kumchukua mke wake. Basi ndo tunagundua kwamba mke wake alifanyia upasuaji, basi na ikapitikana vizuri na akafanyikiwa kupona pia yeye na mtoto wake na hiyo kansa ambayo alikuwa ameugonjeka, basi na ikatibiwa na ikapona. Basi hapa ndo tunagundua kwamba tusiwahi mkufuru Mungu ama kuachana na kazi zake kwa sababu ya shida ndogo ndogo. Basi ukuwe na vumilia na kuamini kwamba Mungu anaweza tenda. Basi na baadaye tunakuja kuonesha bidada yetu alikuwa kwenye ofisi lake na alikuwa anasoma Bible. Basi na hapa ndo tunaonesha kwamba anatuambia kwamba kwenye Zaburi 23 inaandikwa kwamba kwa kila kitu ambacho unachopitia kwenye hii dunia usiwahi ogopa, kwa sababu kuna Mungu ambaye anaye kupigania. So hii ni funzo kubwa kwenye hii movie. So kama ndo mara kwa kwanza kupatana na hii channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment ili uweze kututia nguvu, na utuambie hapo kwenye comment section ni kitu gani ambacho umekifunza kupitia hii movie kali, kwa sababu hii ni movie ambayo mimi kwa upande wangu imenifunza vitu mingi sana. Basi na hii ndio itakuwa mwisho yenye hii simulia yetu ya siku ya leo. Tupatane next, ciao.